Ombi letu kwa KENHA pamoja na DC ama DCC wa Rongai, tafadhali ondoa officers wako, wawachane na wanabiashara wetu, waendelee kufanya biashara. Bwana DCC, wewe enda ng'ang'ana na mambo ya shamba ya Banita. Nyinyi mlipatiwa kazi ya kwenda kushughulikia mambo ya Banita, shamba mnajua ilikuwa inatosha watu kiasi fulani, mumeenda na mkajaza majina mpaka majina yamekuwa mengi kuliko wenye wanastahili kupatiwa shamba. Enda ubambane na hiyo, wachana na wanabiashara wadogo. Tafadhali tunakuomba Bwana DCC, hapana cheza na sisi. Msikubali kusongeshwa. Kama kuna jambo tungeambia vijana wetu leo, mukae rada. Regional manager wa KENHA, wacha kiburi na ukue kama mtu ambaye ako na hekima na huruma kwa hao wanabiashara wadogo. My name is Kibet Komen, a leader from Rongai. Early this morning we received a distress call from small business traders within Kiamunyi area, to be precise, Olivine, that officers from KENHA, in conjunction with the GAF officers, chiefs from within Kiamunyi and Rongai, they had assembled there this morning, and they said they were working in conjunction with KENHA, and their mission today is to bring down all business structures within that corridor of Olivine, all the way through to Masinjeri, into Kampiamoto Junction and beyond. And upon inquiring from them, wao wanasema the CEC for roads, we call the CEC for roads Engineer Kamau, who in turn called the regional manager of KENHA, who apparently we hear he became very arrogant and he said, hiyo ni shauri yenu, hawa wanabiashara lazima wataondoka. So we are asking the regional manager of KENHA, you have to be human, and we are requesting you, be human. Those people have no other means of livelihood. Wao wanategemea hiyo biashara ndogo ndogo ambayo wanafanya. Na kama kulikuwa na shida yoyote kuhusiana na wanabiashara wadogo na hata mambo ya biashara, ni vyema kama ungefanya in conjunction na serikali ya county. And so we are asking KENHA, tafadhali stop that process. Kama mnataka tu kufanya hiyo kazi, mtuite sisi zote tukiwa kama viongozi wa county na serikali kuu, tuketi chini tuangalie ni vipi tutafanya. Lakini tunawaambia wanabiashara wetu, msikubali kusongeshwa. Kama kuna jambo tungeambia vijana wetu leo, mukae rada. Hawa watu hatuwezi kubali wakuje wahamishe wanabiashara wetu ambao wanafanya biashara vidogo vidogo, manake wakitoka hapo wanaenda wapi? Kindly give us a solution because that is what they depend on. Hawana biashara ingine. Hao wanafanya hivi ili waweze kukimu familia zao na kujikimu, kulipa karo ya watoto na kujishughulisha ili wasiende katika mambo ya uhalifu na mambo mengine ambayo si ya kujenga taifa. Kwa hivyo tungeomba regional manager wa KENHA, wacha kiburi na ukue kama mtu ambaye ako na hekima na huruma kwa hao wanabiashara wadogo. Hatujakuwa na incident yoyote ya kwamba wanabiashara wameinterfere na barabara ama tukawa na ajali ambayo ingehitaji ya kwamba hao wanabiashara wahamishwe. Kwa hivyo ombi letu kwa KENHA pamoja na DC ama DCC wa Rongai, tafadhali ondoa officers wako, wawachane na wanabiashara wetu, waendelee kufanya biashara. Bwana DCC, wewe enda ng'ang'ana na mambo ya shamba ya Banita.
Nyinyi mlipatiwa kazi ya kwenda kushughulikia mambo ya Banita, shamba mnajua ilikuwa inatosha watu kiasi fulani, mumeenda mumeuza na mkajaza majina mpaka majina yamekuwa mengi kuliko wenye wanastahili kupatiwa shamba. Enda ubambane na hiyo, wachana na wanabiashara wadogo. Tafadhali tunakuomba Bwana DCC, hapana cheza na sisi. Nasema kama mtawaondoa hao wanabiashara, sisi wenyewe tutakuwa kipaumbele, mstari ya mbele kesho kuwarudisha hapo pahali ambao walikuwa wanafanya biashara yao. So we are just telling you it is an exercise in futility. So stop wasting your time and energy. Take your energies somewhere else. Asante.
Asante. Mimi naitwa Elijah Njoroge ama Chief Elijah. Mimi nafanya kazi na county government kwa department ya delivery unit hapa Rongai sub county. Mimi ile kitu ningependa kuongezea hiyo Mheshimiwa Kibet amesema ni ya kwamba wakati tumepata ujumbe asubuhi ya kwamba ati wanabiashara wale wadogo wadogo wamekaa pale Olivine for more than 30 years wakijitafutia riziki yao, ati vibanda zao zinataka kubomolewa. Nimesikitika sana. Na mimi nikapigia engineer wetu Kamau wa waziri wa barabara, akaniambia yeye mwenyewe hajafahamishwa kuhusu kitendo kama hicho. Baada ya yeye mwenyewe kupiga simu, vile ananiambia kwamba the officer in charge wa KENHA is very rude to him. Anasema lazima hawa watu wasogeshwe. Mimi swali yangu ni moja, wanasogeshwa waende wapi? Hawana alternative, hakuna soko hapo, na hapo ndio wameishi miaka yote. Mimi na kitu nikiomba kaunti yetu ya Nakuru, sisi tunataka hao vijana, hawa mama wako pale waendelee kufanya kazi, kwa sababu pia wanatulipaka pesa yetu ya kodi ile tunapata kama ni income ya revenue ya county government of Nakuru. Sisi tuhusishwe ili kama ni kusogeza hawa watu tujue kwamba watapelekwa wapi na watafanya nini. Lakini kuwasogeza kiholela asubuhi, kuamshwa na machiefs hapo asubuhi, hiyo hatutakubali kamwe. Mimi nimekuwa chief wa hiyo area na watu wamekuwa hapo wakifanya kazi. Kama si hivyo, ile kazi machifu imewashida, chang'aa inaua watoto, ethanol inaua watoto wetu hapo. Hiyo kazi hawajapambana nayo. Waache wafanyikazi wafanye biashara zao ili waendelee kupata mahali yao, na hata sivyo, sisi tutafanya maandamano ya kupiga hiyo kitendo ya dhuluma kati ya watu wetu. Lazima tu support our county government na sisi tuhusishwe kwa hiyo mambo ambayo inataka kufanywa hapo. Otherwise kwa sasa yangu ndio kwa sasa. Asante sana.